Yesu Kristo. Basi ndugu zangu katika Yesu Kristo aliye hai, napenda sasa kuwakaribisha ili tuweze kuianza tafrija yetu fupi ambayo imetanguliwa na misa takatifu, misa ya shukurani, ambayo kwayo tupo hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametujalia afya njema na kuwa watu wenye amani. Na sambamba na hilo tunaunganisha moja kwa moja na sherehe za uzinduzi wa jumuiya ya Mtakatifu Antoni wa Padua ambayo inapatikana katika kigango cha Gungu, parokia ya Kigoma, jimbo Katoliki la Kigoma. Hivyo basi, tukiwa kama Wakristo wenye imani kamili na Wakristo ambao tunaamini katika watakatifu waliotangulia mbinguni, napenda kuwakaribisha sasa tuianze sherehe yetu kadiri ilivyoratibiwa na uongozi wa jumuiya.
Imani katika msalaba.
Kristo katika upendo.
Tumsifu Yesu Kristu. Ifuatayo ni historia ya Mtakatifu Antoni wa Padua inayoletwa kwenu na wanashirika.
Mtakatifu Antoni wa Padua alizaliwa Lisbon, Ureno mwaka 1195 na wazazi wa ukoo bora. Mama wa Antoni alimfundisha mtoto wake kutaja majina ya Yesu na Maria. Antoni alipopata umri wa miaka 15 aliingia katika shirika la Mtakatifu Agustino. Hapo alifanya kwa bidii katika masomo yake, akajifunza maarifa yote ya nyakati hizo.
Baada ya miaka 9 alipewa upadre. Kisha alijiunga na shirika la Wafransisko. Akataka kwenda kuhubiri Injili kwa watu wa Afrika. Antoni alikuwa na mapendo makubwa sana kwa Bwana wetu Yesu Kristo na alitamani kufa ajili yake. Basi aliomba ruhusa kwa wakuu wake aende Afrika ili awe mfiadini. Wakakubali. Alipokuwa njiani kuja Afrika, alipatwa na homa kali, na hivi badala ya kuja Afrika ilimbidi arudi merikabu yake. Aliumbishwa huko na huko na mawimbi ya bahari mpaka katika kisiwa cha Sisilia karibu na Italia.
Alipofika katika nyumba ya Fransisko mara ya kwanza hakumtambua Antoni kwamba ni mtoto wa jamaa bora
Mtakatifu. Padre mkuu alimtuma kwenda kuosha vyombo vya mezani, lakini siku moja aliambiwa na padre mkuu afundishe kanisa. Alifundisha vizuri sana. Watu waliohudhuria kanisani walipigwa na bumbuazi. Tangu pale padre mkuu wa monastreli alimuondoa jikoni alipokuwa akiosha masahani ya mezani. Alimfanya kuwa mwalimu wa wanafunzi wa shirika lao. Alimpa kazi ya kufundisha watu dini.
Antoni alikuwa maarufu wa kwanza katika shirika lake. Aliandika vitabu vingi, hivyo vinasifika sana kwa ufasaha wa mafundisho yake na hekima yake. Aliwaonya watu waliopotoka, akazunguka zunguka katika nchi za Italia na Ufaransa, ambako huko alifanikiwa sana, hata akafaulu kuwarudisha wazushi wengi kwenye imani ya kweli. Sababu hivyo aliitwa Nyundo kwa wafitini.
Haiwezekani kusimulia miujiza yote aliyotenda Antoni, maana ni mingi sana. Aliwaponya wagonjwa. Inasemekana kuwa Antoni alikuwa na uwezo hasa wa kurudisha vitu vilivyopotea. Ni shida kuandika jinsi Antoni alivyokuwa anampenda Bikira Maria katika mafundisho yake. Naye Bikira Maria alimsaidia kumshinda shetani popote alipofika. Antoni alifariki akiwa na umri wa miaka 36 mjini Padua, Italia. Baada ya mwaka mmoja kufa kwake mnamo mwaka 1232 aliandikwa katika kitabu cha watakatifu mwaka 1946. Papa alimtaja kuwa mwalimu wa kanisa. Na huu ndio mwisho wa historia Mtakatifu Antoni wa Padua. Somo wa jumuiya yetu. Historia hii imesomwa na Janet Arnold kufuatia na
Josephine Alphonse,
Julius Felician, Laurenti Atanas,
Veneranda Jacob.
Jamani, makofi kwao. Antoni safi, Antoni safi. Nadhani tumesikia namna ambavyo Antoni wa Padua sifa yake kuu moja ni ya kurudisha vitu vilivyopotea. Ngoja niwaambie kisa kimoja kwa nini tunamwita huyu ni nyundo pamoja na mtakatifu anayerudisha vitu vilivyopotea. Ilikuwa siku moja akiwa katika monasteri hapo huko katika seminari ndogo, ikatokea monesti mmoja akaacha utawa akaamua kurudi nyumbani. Alipokuwa akitoka seminarini akaamua kuondoka na kitabu kimoja cha Mtakatifu Antoni wa Padua kilichojaa zaburi ambazo alikuwa akizipenda sana Antoni wa Padua, akaondoka nacho. Antoni wa Padua aliumia sana moyoni, akauliza kwa wanafunzi, kitabu changu kiko wapi? Akaamua kwenda ndani kupiga magoti, akaanza kumlilia Kristo ambaye huyo aliyemwokoa. Akamwambia Kristo, naomba kitabu changu kirudi, naomba kitabu changu kirudi mahali hapa, maana bila kitabu hicho siwezi kukuimbia sifa, siwezi kukuabudu, siwezi kukuimbia zaburi nzuri. Yule monesti akaisikia sauti, akarudisha kile kitabu na Antoni wa Padua akipokea. Ndipo hapo ilipoanzia historia ya kurudisha vitu vilivyopotea. Lakini Mtakatifu Antoni wa Padua huyu yeye aliwarudisha wale ambao walipotoka kutoka katika Ukatoliki, alikuwa akiwaombea. Waliokuwa kiasi alikuwa akiwaombea. Hata siku moja walikuwa na uwezo wa kurudi sana sana. Alipenda sana kuhubiri Injili. Siku moja alipata hamu ya kuhubiri Injili, lakini hakuona nani wa kumhubiria. Watu wako bize, watu wamekaa hawana habari kabisa na mambo ya Mungu. Akaamua kwenda mtoni, akaamua kuhubiria samaki, akawapiga injili samaki, akapiga injili kwa samaki, akapiga injili kwa samaki. Mungu akambariki akarudi. Unajua maana yake nini? Watu walipokwenda kuvua zile samaki, samaki zishapata kusikia neno la Mungu. Neno la Mungu liko tumboni mwa samaki, neno la Mungu limeingia masikioni mwa samaki. Aliyekula samaki alimjua Kristo na akarudi kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Wa Padua ni mzuri, sio mzuri? Piga makofi kwa Antoni wa Padua. Inapendeza kweli kweli. Huyo ndio Antoni wa Padua, ana vitu Sana.